Nyinyi vibaka mnaojiita vikosi kazi, nyinyi ni vibaka, siwaogopi. Na sio kwamba siwaogopi naigiza, I will never run away from you. If you have anything, niite, mimi nitakuja tuzungumze. Kama una hoja, kwani muende kuteka vijana?
Kijana aitwaye Edgar Edson Mwakabela mwenye umri wa miaka 27 maarufu kwa jina la Sativa ambaye alitoweka jijini Dar es Salaam Juni 23, 2024 Jumapili na kupatikana usiku wa kuamkia Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Katavi akiwa na majeraha. Amesema alitekwa tangu usiku wa Jumapili hiyo ya Juni 23 na baada ya kutekwa alipelekwa kwenye karakana iliyopo kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kwenda Katavi ambako alipigwa risasi ya kichwa iliyopenya kwenye taya na kuharibu meno yake.
Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11 dakika 20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa.
Wakamteka wakaondoka naye kupitia gari lao. Na anazungumza kabisa walikuwa wanamuweka kwenye vituo vya polisi. Nani mwingine anamiliki lockups katika nchi hii? Kuna chama cha siasa kinamiliki lockup?
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Lile tamko la yule kijana haliwezi kukanushwa na tamko legelege kwenye nchi ambayo Ben Saanane amepotea, Azory Gwanda amepotea, Kanguya amepotea. Juzi nimeona shura ya maimamu akina Ponda pale, wamoja mamia ya watu wamepotea toka mwaka 2013 mpaka 2024. Huwezi ukajibu kwa kauli nyepesi ile. Ile jibu ndio likupe kwamba CCM ndio architecture wa utekaji. Mimi mwenyewe nimepokea vitisho vya utekaji. Rafiki yangu Mdude amepokea vitisho vya utekaji, na vitisho hivi vinatoka wapi? CCM.
Mitandao mingine ya kijamii ulipaza sauti kuhusiana na kijana Mwamlima kwamba ametekwa na kwamba sasa pia amepatikana. Unazungumza nini kuhusu jambo hili?
Niseme ukweli kwamba tuna crisis katika uhuru wa maoni katika taifa hili. Yaani kuna watu wanataka kazi yetu yote iwe ni kusifia rais, kusifia CCM, kusifia nini, yaani uzuzu uzuzu hivi. Yaani wanataka tuwe kama taifa fulani la kusanyiko la mataira ambao hawawezi kuwa critical, kuthink critical, kutizama mambo critical. Kwa hiyo wanachotaka, kuna watu wao wanasema sasa ni wakati wa kusifia, tuanze kusifia tu. Haya, nyamaza tu, nyamaza. Hapana. Yule kijana nimefuatilia mazungumzo yake yote ya TikTok. Yaani ile ndio citizen journalism, yaani ile ndio freedom of expression. Any leader worth a name angefurahi kuwa na vijana kama wale. Yule kijana hatukani, akebei, anakuonyesha daraja hivi hapa, mbunge upo hapo, umesema nini? Nitarajia mbunge wa eneo husika kama ameonyesha daraja, onyesha Hansard ya bunge kwamba nilijadili na kupiga kelele, nilishika shilingi hapa, kwa hiyo shida ni serikali. Lakini unakwenda kumuinda yule kijana. Yule kijana anaonyesha kwamba barabara hazitengenezwi. Baadaye watu kwenda kuangalia ukweli wa zile barabara na kuonyesha kwamba bajeti yake tumetenga au ziko kwenye mpango, shida ni bajeti. Unakwenda kung'oa meno, unakwenda kukata kata yule kijana na mapanga, unakwenda kufunga, unateka ili ukaue. Sasa nataka kujiuliza utaua watu wangapi? Kwanza yule kijana Mwamlima, mimi ni laani kile kitendo alichofanyiwa. Na nimezungumza naye, ametuambia walikuwa na hoji. Na ukijaribu kutuhusianisha kila kitu anachokifanya yeye na sisi kwamba Mwabukusi sijui labda, mimi nataka kuambia watu, mimi nazungumza wazi, chochote ninachokuwa nacho huwa sifichi, na niwahakikishie nyinyi vibaka mnaojiita vikosi kazi, nyinyi ni vibaka, si waogopi.
Na sio kwamba siwaogopi, naigiza. I will never run away from you. If you have anything, niite, mimi nitakuja tuzungumze. Kama una hoja, kwani muende kuteka vijana alafu mwanze kuwauliza maswali ya Mwabukusi wakati Mwabukusi unamuona? Mimi sijawahi kujificha hata siku moja. Hoja zangu ziko wazi. Yule kijana anapigwa, anaambiwa nani anakusupport kufanya baada ya kumu-encourage tukusaidie vipi na mechanism za kutoa taarifa, labda kwamba ukiona daraja la namna hii toa taarifa TANROADS, ukiona hivi fuatilia hivi, na taarifa haijatoka toa hivi. Tunakusanya mabumunda tu, tunajaza, tunaita matask force. Hayana namna ya serikali ni kuwasaidia. Kijana Mwamlima, bwana, jambo kama hili likitokeza, a good channel ni hii, fanya hivi. Toka baba wa taifa, toka wakati wa baba wa taifa hajawahi kufanya upumbavu wa namna hii unavyotokea enzi za chama kushika hatamu. Sisi tuliokuwa zamani tunafahamu saa 10:15 tulikuwa na kipindi cha Mikingamo. Kipindi cha Mikingamo kilikuwa kinafanya kazi hizi wanazofanya akina Mwamlima, kazi hizi mnazofanya akina Nyikani TV, kufichua maovu. Tulikuwa tukipiga simu zikiandikwa barua na hatua zikichukuliwa. Tunabaki tunasifia watu, huyu kafanya zaidi haijawahi kutokea Ikulu, wakati there is nothing which is going on. Nchi imeparalyze na kuparalyze huku, ndio maana unaona hatua za kipumbavu hata kwenye vitu vinavyowasaidia. Unapokuwa kiongozi, usidhibiti zile taarifa mbadala ambazo hazina athari kwa nchi, ndio zinazokusaidia kukupa kioo kwenye zile habari zingine zinazokuwa screened. Kwa sababu ukienda TBC siku hizi haina habari, ITV hivi, Azam hivi, Channel 10 hivi. Sasa huku kwenye citizen journalism ndiko unakopata maziwa yasiyogushiwa, ndiko unakopata feelings za wananchi, ndiko unakojua nini kinachoendelea kule chini. Kwa hiyo hautakiwi kupanic na kutesa watu. Nimekaa na huyu kijana, nimemsikiliza, nimejisikia vibaya sana. Ameumizwa mwili mzima, ametolewa Mbeya mpaka Igunga. Wewe unafikiri nani mtu binafsi atakusafirisha mpaka Igunga kwenda kukutesa?
Anasema alichukuliwaje na alifikaje?
Au walikuja kwa siku tatu wakijidai wanatafuta gari, wanatafuta kununua gari, wanatafuta kufanya nini, wakakaa naye. Na kwa sababu uchanga ule wa kujua maisha ya mwanaharakati hakujua, wakamteka wakaondoka naye, wakamvisha. Mara ya tatu alivyokwenda wakamvisha, wakamteka, wakaondoka naye kupitia gari lao. Na anazungumza kabisa, walikuwa wanamuweka kwenye vituo vya polisi ambavyo viko karibu na station za treni. Sasa kama ziko kwenye vituo au karibu na vituo vya gari moshi, nani mwingine anamiliki lockups katika nchi hii? Kuna chama cha siasa kinamiliki lockup?
Kuna kijana mmoja wa CCM amesikika kwamba wasiwatafute watu wanaopotezwa kwa sababu wao watahusika, ingawa katibu mkuu
Yule kijana wa CCM ni mtoto mtundu aliyesema ukweli ambao unazungumziwa chumbani.
kwa namna gani?
Yale aliyozungumza yule kijana asikemewe, wala wananchi wasimzomee. Na mimi nitarajia wananchi wangemuencourage kwamba lakini umezungumza negatively, ungezungumza positively. Yule kijana amereveal kwamba CCM ndio inayohusika na utekaji.
Katibu mkuu amekanusha jambo hili, amekemea.
Hapana, ndio maana amekanusha kwa kauli nyepesi. Lile tamko la yule kijana haliwezi kukanushwa na tamko legelege kwenye nchi ambayo Ben Saanane amepotea, Azory Gwanda amepotea, Kanguya amepotea. Juzi nimeona shura ya maimamu akina Ponda pale, wamoja mamia ya watu wamepotea toka mwaka 2013 mpaka 2024. Huwezi ukajibu kwa kauli nyepesi ile. Ile jibu ndio likupe kwamba CCM ndio architecture wa utekaji. Mimi mwenyewe nimepokea vitisho vya utekaji. Rafiki yangu Mdude amepokea vitisho vya utekaji, na vitisho hivi vinatoka wapi? CCM. Kwa hiyo yule kijana anashambuliwa bure tu. Tatizo lake ni mtoto mtundu ambaye amesimulia kitu anachokisikiliza wazazi wake wakiongea ndani. Unajua siku zote nazungumza. Ukipita kwenye nyumba ya majirani zako ukakaona katoto mbele ya wazazi wake kamekuita we Kalulunga mchawi, jua kamerudia kauli kanaoisikia wazazi wake wakizungumza ndani. Kwa hiyo kana reiterate kuaseti ile na ndio maana hata kakikuita kanaangalia wazazi hivi pembeni kama wamesikia, ile wazazi ndio watashtuka. Kwa nini? Kwa aibu.
Msidanganywe na yale majibu ya Nchimbi. Kama kweli kweli Nchimbi anamaanisha, aniambie huyo kijana mpaka leo yuko loka au ameshachukuliwa amefikishwa mahakamani, akadisclose. Kuna watu wamepotea hatuwaoni. Hii tayari ni tip kwa jeshi la polisi.
Mlivyozungumza na kijana Mwamlima anasemaje? Ataacha harakati zake za kuikumbusha serikali?
Kwa kweli amenifurahisha sana. Amesema wamemsisimua, yani ndo wamemnyegeresha, yani wamemstimulate, yani kwamba sasa ile alichokuwa akifanya ilikuwa ni trailer, sasa ndo inaanza movie yenyewe. Kwa hiyo nimemtia moyo nikimwambia tuko pamoja na tutamuunganisha na wanaharakati wa ndani na nje ya nchi. Kazi anayofanya ni halali wala sio uhalifu.